Guys, welcome back to the Happy Lydiah channel. And today, siyuko peke yangu, I have
My name is Kuria John Kush.
Tutakuwa tukimuita Mankush in short.
Yeah, mnaweza niita Man Kush, haina shida.
Yeah, today is a great day kwa sababu for the first time, for the first time, tume launch a new show that is going to be with the name Talk Show.
Talk Show.
Yeah, tutakuwa pa Talk Show and me and Mankush tutakuwa hapa kwa sababu we will be discussing most of the thing. It's a talk show. So we will talk about finance,
Finance, relationships.
Yeah, exactly, like relationship, We're going to talk about lifestyle.
Lifestyle.
We are going to talk about work. We are going to talk about traveling. We are going to So many subjects because it's the talk show.
Traveling, anything. Talk Show.
So guys, karibuni tena sana and stick with us kwa sababu tunawahitaji.
Yes.
So Mr. Kush, actually, leo there is this thing nilikuwa nataka tuongelelee today. How do you view first impression? Like, do you, in most scenario, hii ni kitu by the way nimecome kunote, it's like imeangusha watu wengi sana. Mimi on my side, first impression imekuwa tu negative kikazi, first impressions za kazi, first impressions za relationship, first impression tofauti. So Mankush, I want you to discuss with me, like, how do you view first impressions, by the way?
Ah, mi naonanga first impression saa zingine zikikuwa ni za saa zingine zinakuanga ina depend, sometimes inakuanga ukienda kama ni kwa relationships. Kama mimi nikitaka kwenda kukatia mdem lazima ni make sure niko na the best first impression. Alafu ukienda pia kwa job bado inakuanga the same thing. Bado nikienda kwa job lazima I want also to make a good impression to the person who is employing me. But at the same time, when una try to make you the good impression, unajipata you are not making the good impression, you are not becoming yourself because whatever unaenda kufanya pale, it's not you, it's something umejiekelea hapo hivyo ndio uende kuimpress mtu ama kuimpress watu.
Lakini unajua pia sometimes I feel like tuseme saa umeenda kutafuta job, wewe of course the way umejipanga, the way umejicreate, you are like, this is the best impression I want to show. Nataka mtu mwenye naenda anifanyie interview akuwe na impression poa kunihusu. Sasa unaona wewe umejiamini, fika hapo,
Yeah, unajua sasa
huyo jamaa anakuambia hata hatuna vacancy, by the way.
Hata atakwambia hakuna vacancy, lakini kuna mtu mwingine anaweza kama unajua kwanza ina depending, unajua mimi naonanga ina dependingi kwanza nani anakuchukua interview. Kama for example ni mjamaa anakuchukua, kama wenyewe madem mkienda kuchukuliwa interview na mjamaa akikupenda, akiona wewe ni mdem petite ni hivyo, ama akiona wewe ni mdem Kenya anapenda ni hivyo, washakupea hiyo wewera.
Majamaa mnapoteza kazi.
Eh, majamaa tunapoteza kazi.
Juu HR amekuwa na impression poa towards the girl, na si ati by the way hata maybe chali amepita, ako na paperwork exact yenye inahitajika. So me, I feel like first impression most of the time, sometimes they are favoring some people, on the other hand zinafanya watu wengi sana wabaki nyuma. What about dating? Tuseme umeenda date.
Hata dating sometimes, unajua ukienda dating in the first impression lazima ikuwe the best because you want the person mwenye unaenda ku quote ku date to get the best impression from you.
But unajua ukifika hapo achukui wewe, hujaifika mahali unasikia mtu akisema, "Oh, guy, this is how you look, by the way. Okay, first and foremost, I didn't expect that."
Lakini si hata Lakini unajua sasa, unajua pia ina depend, kuna blind dates.
I'm sorry.
Kuna blind dates na hii yenye mmekuwa mkiongea, maybe hujai meet na mtu nini personally, face to face. Sasa hii blind dates hiyo ndio inakuanga hivyo, unasema unapatana na mtu unasema, "Ah, sikuwa na expect unakaa hivi." So unaona maybe hakuwa na expect, maybe unajua kuongea na mtu kwa phone na personally it's two different things. Hata unaonanga very big difference, lakini mkipatana na mtu ndio unaona vitu tofauti. So kama ni a blind date lazima mtu ende make the first impression, lakini unajua ina depend pia na the receiver, huo mtu.
Na huyo the Receiver I think ndo anakuanga shida. Mimi of course, mimi on my side I feel This is the best I can give for the other receiver to feel impressed by me. I'm trying to impress the one who is not even getting impressed. Umekopa dress, umekopa suti kwa fundi,
Imagine, imagine umebuy hizo vitu zote, saa zingine maybe Uimpress mtu.
ati ndo uimpress mtu. Ukifika pale, ako like, "Guy, this is how you dress. First and foremost, I'm not even, you're not my type. By the way, umevaa nini, inaitwaje ile trouser ya material?"
Ile manini, ni official trouser.
Aki ati sipendi, aki sorry, but sipendi mtu amevaa na saa hizo hiyo suti.
Ai, sasa na mimi kwani si pia mimi nataka kuwa nikivaa hizo suti.
Usisahau.
Upendi hizo suti?
We are not talking about this. Mafans watakwambia kama wanapenda hiyo suti ama hawapendi, but I'm trying to say, like, first impressions zimekuwa too much, by the way. Watu waache kunini kukua to kuoverdo things because of first impression. I feel like watu wanafaa ku slow down, I think.
Ukue, you just be yourself.
Hata kama hujakuwa impressed at the first time, I think inafaa kwanza ipause. Aki, by the scenarios you happen, ushaenda wewe ushago, unapita tu duka.
Lakini Lakini hata unajua hata the same thing, bado kuna another thing bado, kama sisi watu wenye wako Gulf huku, wamekuja huku wamekaa 2 years, wamaliza 2 years, unajua wakitaka kurudi home, they still want to make a very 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 big good impression to everyone.
Duka. Yeah, I know, lakini ukifika
Wanaenda wanakomboa gari. Mi naonanga ni kama first impression saa zingine inakuanga dictated na nini, what people will say about you. Mimi sionangi ni kama you overdo things, then you fake things na si poa, just to impress other people, and they don't even care about you.
Hata watu wana overdo, wana overfake pia. To impress, Yeah, and they are not even taking the impressions that you want them to take.
You guys comment hapo kwenye comment section, you tell us what you think about all of this.
Mtuambie. Chronicles zenye mmepitia za first impression.
Juu hii ni
Ulienda job ukakosa juu ya first impression tu. Ulienda kukatia msee ukamkosa juu ya tu first impressions.
Ama pia bado ulienda ukampata na first impression, pia job ulienda ukapata na first unajua it happens in positive and negative.
And negative, sure.
Yeah, but mostly mi naonanga you fall into negative.
Negative sana. Juu hiyo story unaona kama hivyo venye nakwambia kwa duka.
You fall into negative.
Manze, unaendanga home unaanza kusikia kinya hata mama yako akikutuma. Aya, anakwambia na usibuy kwa ile duka. Na unasikia? Usibuy ile duka ya pale juu.
Na unashindwa kumuuliza reason.
Uende uende kwa mama nani.
Unashindwa kumuuliza reason kwa nini, huwezi muuliza reason kwa nini.
Hata hau atigoragwo mũno.
Hau atigũragwo mũno ũkarigwo nĩkĩ.
Hapanunuliwi sana juu impression yenye watu wako nayo ni yenye wanaona, but whatever the duka has, by the hata iko na new stock, vitu hata hazija expire, but impression tu ya kuangalia duka hivi, mtu tu wa kuwa impressed negatively anaweza sema like hiyo shop haina sales, but they have sales, by the way. Ni impressions tu, impressions, impressions, impressions.
Ah, anasema huo mama anakuwa na roho mbaya. Unajua pia mushene za watu zinafanyanga mtu mwingine anakosewa nini. Mushene unapata watu wamekuongelea vibaya.
By the way.
Na maybe hata una makosa, maybe ni kitu tu moja ulifanya, maybe huku unataka kufanya hiyo mistake, then after huo mtu akaona hivyo akaenda akaharibia.
Mama
Saa kila mtu anasidhani hiyo duka yako ni mbaya.
Juu hakuwa impressed.
Juu hakuwa impressed na kitu yenye ulifanya na maybe hukuwa unataka.
Yeah, by the way, ina happen juu unaonanga ni kama hizi restaurant kubwa kubwa like five star, watu huwa wanaenda maybe booking.com. Client ameenda booking.com, yani akuimpressiwa first impressions of the hotel, the staff pale na every other services. Yeah, hakuwa impressed na the first impressions, but si ati hiyo hoteli ni mbaya. Alafu anaenda ana comment pale kwa booking.com ati "I really have had a bad experience about the hotel and blah blah." So unaona amecost, imagine amecost hiyo hotel lose other clients that walikuwa wanataka kuibook just because of first impression.
Me I prefer
Na watu ni wazuri huko ndani, services ziko sawa.
Mi I prefer mtu Mi napreferanga kama mtu umeona hujapenda kitu, mi I prefer you do it on the place rather than doing it on something big, kama for example in their website. Doing there, it's very bad because wanapata low critic.
Yeah, I know.
And maybe ni wewe umeona tu vibaya, there is maybe 100 customers, Wenye wanasema that place is good, but you'll make that this place ikae vibaya juu ya kitu moja tu, kitu kadogo tu. Hata mi nakumbuka kuna time nilikuanga kuna hotel fulani nilikuwa nafanya inaitangwa Treffen House. So si tulikuwa tunakaa hapo hivyo nje, si unajua hawa watu wenye tunabebeanga watu mizigo, tuna Valet, tunawabebea mizigo tukiwapelekea juu.
Valet. Na bellman, bellmans. Eh, bellman.
So mi nikabeba nikapelekea guest mmoja kwa room. Sijui ama ni kunichukia ama ni aliniona tu hivi akanichukia just from the word go, first impression, ama ni nini. Then akaenda pale mira, nikadhani hiyo story imeisha. Akaenda pale front office, asha complain, akasema ati ninamuongelesha. Alikuwa mdem kutoka Saudia. Ninasema ati namuongelesha, namuuliza ametoka wapi, ati ni yeye ni wa nini. Sasa alienda kucomplain, nasema ati mimi namuask so much as if I'm a police, and I only said hi. Just imagine, nilisema tu hi.
Na hakukuwa impressed.
Na nimembebea mizigo, na unapata saa zingine hata wanataka kukuambia ubebe hata nguo zenye ufai, kama panty maybe ziko hapo, wanataka uchukue mpaka hizo na ifai.
Ndio muimpress, lakini hakuwa impressed.
Ndio nimimpress, lakini alafu anaenda kucomplain pale chini.
Pole.
Ah, saa zingine hawa watu wanakuanga sometimes unfair. Hii first impression, it's not good.
Ah, it's not good at all time, yeah.
You should unafaa uchukulie mtu venye yako positively.
Positively.
Then ama you get to learn someone.
I think first Exactly, that's my point, yeah.
Yeah, you get to learn someone before you even make these judgments, because it's very bad.
Really, truly ina cost watu, ebu pale chini tufight hapo comment section hapo. To fight na first impressions. Tuambie scenarios zenye umepitia juu ya first impressions, rejections zenye juu inakujanga pia na rejections.
Kabisa.
Total rejections. Mi nikiwaambia niko na scenario, nilikuwa na job. Hii job nilikuwa nafanya that place, like ni kama uende mahali inaitwaje, ile kulearn, but umelearn na umekaa hapo, wamekupost kwa post fulani, ni wewe tuseme ni kama secretary job, umekuwa hapo ni kama receptionist. Then inafika point you are supposed to transfer. Manager anajua umekuwa ukifanya kazi hapo and GM na watu wengine kwa hoteli, si unaona?
Wote wanakujua unafanyanga job hapo.
HR ako anajua ati nimekuwa nikifanya job hapo. So si mi siku moja sasa si manager akaenda kumwambia wanataka kunitransfer wanilete pale. Si akasema anataka kuona ni nani. Let me tell you, Maina.
What happened? What happened?
Ah, do you know HR alisemaje? Ati hawezi hire juu wanataka mtu ako na experience.
Mbona?
Yet ni ana information that nimekuwa experience juu nimekuwa nikifanya hapo kazi.
Na wewe umekuwa hapo. Hata angetaka just to learn you a bit.
Kitu alisema hivyo, yeah, kitu alisema hivyo ni first impression. Yani first two impressions zangu hazikumpendeza.
Ah, sorry about that. Sorry about that.
I was like, guy, wait a minute.
Ah, sorry about that. Sorry about that.
Yani
Hakubambika na wewe, in short hakubambika na wewe, ama aliona maybe you don't deserve this one, maybe you don't deserve it.
Kitu hata iliniuma ni venye nilienda kwa
Ama maybe akona mtu alikuwa naye in mind already.
Hapana, hata kama anafaa kunini kukua justice.
Maybe alikuwa na mtu ako naye in mind already, so akaona, ah, huyu anakuja kuharibia huyu mtu, maybe I'm gaining from this person, unaelewa?
Lakini anafaa kuwa justice, cause kitu iliniuma, guys, ni ati nilienda kwa kioo nikaangalia nywele yangu kama iko sawa, nikafunga tai ikafika hapo, nikafunga suti yangu vizuri yenye nafanyanga nayo kazi, ati ndio ni impress mtu.
Lakini
Anafika hapo hata ni kama ameniangalia once, hataki kuniona twice. Anasema this meeting is over.
Na guys, let me ask you pale, you guys you can comment, niulize, do you think money is a good first impression? Actually, unajua pesa inakuwa tu very good first impression kwa kila place. When you have money, you are making a good impression.
Ina create inaweza create, by the way, pesa inaweza create impression. Cause
So hata unaweza kuwa wewe ni sura mbaya, unakaa hivi, lakini kuna pesa inakufanya unakuwa na good impression.
pesa zitoe hivi,
So
unaonekana tu uko na good impression, watu wanakuwa impressed na wewe in short.
hata kazi kwenda kupata bado, if you have money, if you have connection, you don't need those good impressions, because kenye inakuangalia as the first impression ni hiyo pesa.
So kama mtu hataki, kama uko so unfortunate with impressions, tafuta tu pesa. We are sorry, hatuna otherwise.
Lakini bado Mtu atafute pesa.
Tafuta pesa.
Eh, utafute pesa smart.
Ukienda mahali unahonga watu wahonge kwa sababu sasa tumechoka, by the way.
Na Lydiah, na hawa those people wenye wako na nini? Wako na damu ya kupendwa na watu.
Hiyo ni ingine.
Kuna watu wako na damu, yani hata akienda, hata kama anakaa aje, unapata mtu tu amependeka.
Damu yake.
Yani damu yake tu, it's lovable. Yani someone who is lovable.
I think hiyo niko nimeisikianga by the way pia kwa culture yetu wakisema damu ya huyu yani imekubalika, nikaa hata akienda mahali tu hivi utaisikia akipingwa.
Exactly. Unapata tu anapendwa every time, every time, hata akuwa amefanya nini, yani akienda into other new people bado unapata anapendwa.
Hata kazi umekuwa ukistruggle anaweza enda na ipate, imagine.
Na ipate. Na unapata ana vibe na kila mtu. Yani vibe yake na vibing na kila mtu.
Aki. Wewe donators.
Hebu tuambie kama kwenyu kwa familia yenu, tuambie kama kuna mtu ashai kuwa yani kwenyu ina maybe around your friends, around the people you stay in, unapata yani kuna mtu you just love.
Tutafungua hiyo hosi. Amependezwa, anapendeza tu.
Yani Yani anapendeza tu. Si ati akona good looks ama nini, you just feel like you just love him ama her.
Na hata mi niende nivae kama huyo ama nifanye kitu kama huyo, haita reciprocate.
Lakini Haiwezi reciprocate, haiwezi.
Haiwezi. Wenye basi mko na hiyo damu mtuone kando.
Wako lucky. Watuone kando, watuambie siri ni nini.
Nitatoa hafu yangu na hafu yake bana.
Juu hata huo mtu
Unajua naweza combine nikuwe lucky star.
Juu hata huo mtu ni kama hata akienda mbele ya watu when he gives, sijui umeshaipatana na those people when they give speech, you listen, you don't know even what he's saying, but you just feel like you want to listen to this person.
But uko hivi.
Kuna watu wanakuwa uko so attentive, hata ushiki, you are just listening to this guy for his words.
Yeah, uko so attentive.
Yani umevutwa na yeye. Mimi nasema Pastor Ng'ang'a, sijui kama Pastor Ng'ang'a anakuanga somehow hivyo ama kuna juu hata Kenya anaongeanga saa zingine vibaya. Lakini bado watu wanaenda kwa church.
Hiyo ni comedy. Hiyo si first impression. Hiyo ni another story.
Ah, ni kusema tu nasema juu mimi nashangaa saa zingine watu wanaenda kufanya nini.
Ya Pastor Ng'ang'a ni another. Ati kuna watu wanakuanga impressed the first thing. Akiadi nimeshindwa. Wanakuanga too impressed by Pastor Ng'ang'a, haezi toka kwa hiyo church hata umwambie nini.
Ah, hawezi.
Wewe uliona hata mwenye aligongwa kofi?
Imagine, na unarudi tu why?
Juu ya first impressions towards Mr.
Your first impression.
Ng'ang'a iko strong.
Juu huo mtu walimpenda from the word go. Juu kama wale wenye walianza na yeye, most of them hata wakuangi. Yeye bado ame maintain hapo, bado ame maintain, unapata anaongea hata saa zingine anaongea ni kama huwezi sema huyu ni mtu mwenye anafaa kuwa anaongea kama hivyo.
Yeah, I understand.
Lakini bado people still, sio kama watu wanakuwa if you make a bad first impression ama something naughty, you love the person. Si wangu mi huwa si understand hiyo kitu kabisa.
But I think sasa ile mambo tunaongea ya damu, I think ako na hiyo damu, 'cause I'm like, jamaa venye anaongeanga unaweza shindwa impressions zinatokea wapi.
I think ina fall hapo. No, tutatafuta. Pastor Ng'ang'a, ukiona hii kuja uniambie siri, pia nataka kupata hiyo damu. Anyway, we love you guys. We love you. We love you. We love your sermons. We love your
Ako tu sawa. Sasa naenda majuu.
Anyway, guys, comment. You tell us, you tell us about, Tuambie your views.
Ngoja kwanza tuimbe wimbo ya Pastor Ng'ang'a.
We want to see how you guys you are viewing all this, and we are going to appreciate.
Situfunge na hiyo wimbo. Nasikia tu nikiimba.
Tufunge. Imba, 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 tufunge nayo.
Sasa naenda majuu.
Sasa naenda majuu.
Inaimbangwaje?
Ndio
Sasa naenda majuu.
Hata mimi sikumbuki, imagine. Sikumbuki hiyo wimbo yenyewe.
Ati wa Kenya bye bye. Nitaitafuta hiyo wimbo next time ndio tutaimba. Na kwa hayo machache,
Masaa ni mengi.
Guys, wacha tukwamie hapo. Tupatane kwa next episode. Sasa tutaanza na episodes, by the way.
Itakuwa inafaa ikuwe episode.
Talk show. Sasa hii ni first episode.
Hii ni first.
Tutapatana kwa second episode season 1 ya talk show, na msisahau kusubscribe bana.
Subscribe and comment.
Exactly.
Yes.
Mtatuona hapo mara kadhaa mimi na Mankush. For now, kwaherini.
Peace out.